قال الإمام الأوزاعي رحمه الله: اصبر نفسك على السنة وقف حيث وقف القوم. Isubirishe nafsi yako katika sunna. Sunna ni moto. Moto. Taka subra. Hii sunna yataka subra. Utapata mambo makubwa yatakukabili kesho. Ukasoma, ukasimama, walingania watu katika haki. Watu wa batil hawalali, wao wako macho dhidi ya watu wa haki. Kwa utasikia maneno mpaka wakati mwingine waweza haswa kukaribiwa, kudhuriwa haswa katika mwili wako, bimaana wakakupiga au wakakufanya nini. Taka subra. Ukitembea uonekana mtu mgeni mgeni, unatokea wapi? Ah, ndio yule bwana. Do, ndio yule pale. Amesema ndio yule pale. Sema maulidi inshinda zina, yule pale. Mimi hapa. Njoo basi. Uulize kwa nini? Ushauliza? Ah, basi uliza. Taka dalili utakupatia. Taka aya utapewa, taka hadithi utapewa, kisha ufuate. Lakini jamaa ndio wanavyofanya hivyo. Kushikana na sunna yataka subra. Alafu subra nyingine, sunna haitaki watu maslahi maslahi, naambia kabisa. Ukijifanya maslahi katika hii dini waponyoka. Yaani waitumia dini yako kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Wallahi alazim utaponyoka hata mwezi utoboe katika sunna. Mwanzo nani atakaye sunna? Nani aliyekuambia kuwa watu waitaka sunna? Walakinna aktharakum lilhaqi karihun. Wengi katika watu waichukia haki. Sasa lazima kucompromise kama wanavyosema. Hapa hili wacha, hili sema, hili wacha. Na ndio maana mkaona hawa jamaa zetu katika misikiti yao wengine hawawezi kusema chochote. Mtu aweza kudai ni mtu wa sunna, lakini kuna mambo hawezi kuyazungumza. Akiyazungumza tuambie wewe waanza kuwafuata wale, wewe wafuata wale, ambiwa maneno hayo. Hivi ndivyo wanavyofanya. So sunna yataka subra, yataka subra sana. Na wanafunzi wanaojifunza katika marakiz za Ahlus Sunna, jueni hilo. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale wema waliotangulia. Waqul bima qalu, na useme kwa yale waliyosema, usizue. Nukuu wewe, fikisha, si mimi naona. Hivi ndivyo walivyotuachia wale dini ya Allah, na sisi tuwaambia nyinyi. Wakufa amma kafu, kile walichokoma wale na wewe komea hapo hapo, usizidishe usipunguze, hapo hapo. Wakufa amma kafu anhu wasluk sabila salafika salih, na ufuate njia ya wale wema wako waliokutangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, ya kutosheleza wewe kile kilichowatosheleza wao. Walau kana hadha khairan ma khussistum bihi duna aslafikum, na lau kama ingelikuwa kile unachokifanya wewe ni kheri, basi usingehusishwa na hiyo kheri wewe, wakawachwa wale waliopita wema wasiwe na kheri kama hiyo. Yani wewe wataka kujifanya waijua kheri kuliko Mtume sallam na masahaba, haiwezekani. Msituambie hapa maulidi ni kheri bwana. Kama ni kheri tusingefundishwa sisi mwanzo, angeanza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba ambao ndio kheri yoyote wao ndio wametangulia. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Hatusemi kama walivyosema kufar, lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, la, bali sisi tusema lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Lau kama ingelikuwa kuna kheri katika hizi bid'a mnazoziona, wangeanza wale waliopita kututangulia sisi. Sisi ni nani kwa masahaba? Ni nani kwa karne zilizokuwa bora kabisa ambazo Mtume sallam amezisifu? Si chochote.